Wosia wa King Majuto.
Thamani nyumbani kwanza.
Baba,
Yaani leti ungekuwa umeingia ndani ya moyo wangu wewe, ukajua jinsi gani ninavyokuchukia.
Wewe mimi nikubalie afu nikuonyeshe vile ambavyo nataka nikufanyie. Nitakunenepesha, nitakupasha hewani, utakuwa hatari ukimwangalia mtu mshavu gidegide kafiki paka mwenye mawazo.
Wosia wa King Majuto ni filamu bora ya Kiafrika iliyoandaliwa katika mazingira ya kipekee ambayo imeangazia matukio halisi yanayotokea katika jamii.
Unatafuta maneno mimi na wewe. Nakwambia mkanye kijana, mkanye kijana. Nakwambia mkanye kijana.
Mimi nifikiri unakuja hapa
shughuli mbaya.
Hebu twende kuna mwangalia, yaani mtoto una
Ninakuahidi kila kitu kitaenda sawa. Adam, umeshatambua kwamba jamii tunayoishi sisi, binadamu jinsi walivyo ni kwamba sio wote ni wema.
Utakutana na mastaa machachari King Majuto, Mahela, Tamtam, Mswaki, Sorire, Mzee Afui, Mzee Karunguyeye na wasanii wengi kibao ndani ya Wosia wa King Majuto.
Mimi nilikuwa nakwambia Mahela ndiye mtu sahihi. Ukaniambia sijui nataka vitamu vitamu, vitamu vitamu. Umeviona vitamu vitamu?
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust.
Wewe ni kiboko.
Wosia wa King Majuto coming soon.
Tumbo la kwa yangu mimi.
Usinivuruge, umenisikia eh?
Tena tafadhali na lodolo lako.
Ndio nimeshakwambia.
Bwana, toka bwana.
I'm asking you, Neema.
Taratibu. Sina mahusiano naye.
Mzee, niache kwanza.
Yes, just tuheshimiane. Tuheshimiane, unanisikia? Hey. Yaani una azimu nini?
Jela ameambiwa watu. Wafikiri jela kaomba mbuzi.
Utaanza kwenda. Ona kichana.
Mimi sio kwanza, mimi naweza nikawa milioni 666.
Niue kama kitu niue.
Takutana peke yetu. Mimi wewe nitakufanya kitu majirani wote utanunia.
Kufanya kitu chochote. Kufanya chochote mwangalie kisura yake. Pamba.
Kwa haya alomkuta huyu bibie, mimi nitakuwa nabagua sana wanaume. Yaani nitakuwa nachagua, bora nisikae tu hata nisiolewe kabisa.
Wewe usiseme hivyo. Wenzao wanatafuta ndoa ujue.
Wewe shoga yangu ndoa kufukuzwa na kimimba. Wewe mimi nikifukuzwa sasa hizi zitaenda wapi?
Mwanangu ni filamu bora ya Kiafrika iliyoandaliwa katika mazingira ya kipekee ambayo imeangazia matukio halisi yanayotokea katika jamii.
Tena umenidharau sana. Kama Neema ulishindwa kumchukua ukakaa naye ukamfanya kama awe mkeo, ukaamua kumfukuza dada watu na ujauzito. Leo hii unataka unipeleke wapi mimi? Nishakwambia sikutaki, sikupenda wala sikuhitaji.
Nakupenda.
Inakuwaje sasa?
Nakupenda wewe.
Sasa wewe utaila kafanyia kwa sio kwangu mimi.
Nitakuja kukuanzisha pale pale mkuu.
Wewe utaila wako wana uchizi uliokopa na wewe. Kafanya kwa wengine lakini sio kwangu mimi.
Hata kwako. Wewe una changu, sija kukataa. Hiki kiumbe
wewe. Wewe chizi nini wewe?
Hichi kiumbe ni changu Neema.
Please. I need my daughter in my house.
But usifanye hivyo. Mtoto wetu tuna
From nowhere mtoto anapotea.
But Tracy.
Hey, please.
But Tracy.
Do everything you can do. I need my daughter.
No, usifanye hivyo.
Utakutana na masta machachari Mahela, Nehema, Jose, Mzee Afui, Fatuma, Rosie, Karen, Madambi, Hali na wasanii wengi kibao.
Mimi kaka sijui vipi kama unambisha wakati mimi nakuelekeza kilichopo.
Oa wewe, umenikuta mimi na mambo yangu, naona mambo yako. Acha shobo basi, sawa?
Mimi sikwambii matambo. Sura yangu ya kiume, moyo wa kike.
Bali kwa kila mtu bwana Jose kaibeba panga kambeba na mtoto anaenda nao huko maporomokoni, senda kumfanya nini?
You crazy? Naomba mwanangu Jose.
Naomba mwanangu.
How comes?
Yaani hata kumpa mke wangu pole.
Nimekuheshimisha nikakuweka ndani ya mjengo. Nimekupa nafasi. Eh? Unakaa wapi?
Mama kwa hivyo.
I'm asking you, unakaa wapi?
Nakaa kwenye ngazi.
From today, you won't enter inside.
Mwanangu. Neema, karibu.
Asante. Mbona
Karibu nyumbani. Naona haya mazingira yote haya. Pano nyumbani. Sawa eh? Karibu. Kweli mama utapanda hapa?
Nitapanda.
Kweli? Leta nikubebe kwanza. Wow, umekula nini mama?
Nini ugali na maharage?
Eti? So na ukiacha viatu vyako huku.
Wanaiba?
Kiusalama zaidi mtu asije akaanza kusema kuna mtu ndani. Karibu nyumbani. Nasikia?
Asante.
Haya mazingira yote kama ulivyoyaona. Jengo jinsi ulivyo na nyumbani.
Yaani ndo unaishi peke yako, uogopi?
Sasa niogope nini?
Mimi siwezi
Mimi mwanaume bana.
Haya basi.
Karibu.
Asante.
Haya. Neema. Karibu nyumbani.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Ujisikie kwamba uko huru muda wote. Hapa ndo nyumbani kwako.
Yaani pazuri.
Umepapenda? Zunguka mama, angalie. Neema, I think this is the first time to be in this house. How do you feel? How do you see the environment?
Najisikia vizuri, nimepapenda, ni pazuri.
Kweli? Mimi nilikuwa nadhania kwamba utafika kwenye mazingira sema, mazingira hanifai, sijui nini na nini, ningenuna wewe.
Kwa hapo Mahela hapa ndo unataka mimi niwe naishi hapa, yani tu tunashoot hapa.
Sasa nina maana gani unajua? In everything here belongs to you, okay?
Kweli Mungu ampe mja wake.
Kweli? Basi haya ndo mazingira yako mama. Mimi nikiwa ninatoka naenda kazini, jua kwamba you're okay. Anytime tuko pamoja kama macho. Kama Labda lolote linaweza likatokea tukaanza kupewa baraka za mtoto, basi itakuwa ni vizuri.
Macho.
Natamani humu ndani yetu tunakimbizana. Daddy, daddy. Itakuwa ni furaha sana. Sawa eh?
Sawa.
Come mama, come, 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 come. Hapa ndo dining room. Okay? Everything you're going to be preparing here. You do everything. You're going to be taking meal here. I think you know everything, okay? Come, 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 come. It is your time to decide where can you stay, which room. It's your decision because you are my house. Yes. Really?
Hongera, ni pazuri.
Kweli?
Umejitahidi.
Umeenjoy?
Sana tumie tena.
Kweli? Kwa hiyo, please, from today, I think tumeshaongea mengi, ila sitaki masononeko all the time, be with me.
Usiniangalie bana.
Sasa unakuwa unajihisi shida.
Unaona aibu.
Aibu eh? Basi karibu. This is your house. Now you may decide. Stay now. Nenda kapumzike, kabadilishe nguo nini? Misosi misosi, masotojo fulani. Let us go. Hilo umependa? Umependa?
Ndio.
Okay, let us go.
Kwanza nimefurahi kukutana nawe hapa. Nilikuwa natafuta sana nafasi, nimeikosa, lakini leo naomba nikwambie. Unajua ni mzuri sana. Ushawahi kujiangalia kwenye kioo? Na kama unavyojua mwanamke mzuri hupendwa na watu. Rose, kwani mbona nikwepa kwepa?
Naomba kwanza unisikilize. Sawa sawa. Ongea shida yako. Habari ya kushikana shikana hapa sitaki.
Haya, twende basi kwenye shida.
Sawa sawa.
Bata sam basi kidogo.
Alafu we, naomba unisikilize sawa.
Mbona nuna nuna hivyo kama tupo jeshini?
Kama huna la kuongea niache mimi niondoke.
Tambua hisia za mtu basi. Rose, nakupenda mimi.
Hisia za mtu eh? Ninaomba unisikilize sawa sawa. Tuheshimiane. Wewe huwezi kunipenda mimi, utanipeleka wapi kwanza?
Sasa labda nikuheshimu kwa lipi? Kwani kukwambia hivyo nimekudharau?
Tena umenidharau sana. Kama Neema ulishindwa kumchukua ukakaa naye ukamfanya kama awe mkeo, ukaamua kumfukuza dada watu na ujauzito, leo hii unataka unipeleke wapi mimi?
Kwa nini?
Yaani hapa sielewi. Jose kanichacha. Unajua Jose amechachamaa. Jose haeleweki. Nimetoka kwa sasa kanitimua kama mbwa na mapanga juu.
He, kakutimua kisa nini?
La shoga yangu ana hata sielewi. Nimemfuata Jose na mwambia Jose mimi nina mimba yako hivi na hivi. Unafikiri hata kusikia swala la mimba? Hataki hata kulisikia wala kulielewa. Ondoka, toka kwetu. Yaani maneno kibao. Mimi siwezi kuzaa na wewe. Wewe huyo mimba mimi eti mimi kufanya na yeye siku moja tu. Anaongea maneno ya ajabu tena yani kwa sauti pale uko yani dadangu amenitimua kama mbwa tena na mapanga.
Mimi mwenyewe mpaka nimechoka unajua.
Ila tu ngoja mimi niende maana nikotoka nimevurugwa yani hapa sielewi nimechanganyikiwa. Akili yangu hata haiko sawa.
Hata hivyo kweli hauko sawa. Wewe nyumbani ukapumzike basi.
Kweli kabisa.
Yaani tutaongea ama tuwasiliana kwa elini.
Basi sawa bwana.
Haya poa, pole.
Pole. Ngoja nikwambie. Mimi mwenyewe sielewi hapa unajua. Hivi yule ni mwanaume wa aina gani ambaye yani anamfukuza mke wake na kiumbe chake tumboni? Watu sasa hivi wanalilia watoto wewe.
Wanalea watoto wapi? Sasa hizi unajua dunia yenyewe imeharibika, vijana wote bangi. Sasa unaona ndo matokeo yake haya.
Hasa bangi lakini sio kwa mtoto. Mtoto wewe, mtoto unajua ni wa umuhimu.
Sasa ndo hivyo.
Hey.
Unafikiri wanalijua hilo Dafeti?
Hey.
Hawalijui. Na sisi ndo tupambane.
Ah, shoga yangu mimi mwenyewe sasa hivi nishachoka. Kwa haya alomkuta huyu bibie. Mimi nitakuwa nabagua sana wanaume. Yaani nitakuwa nachagua, bora nisikae tu hata nisiolewe kabisa mimi.
Wewe usiseme hivyo. Wenzao wanatafuta ndoa ujue.
Wewe shoga yangu ndo kukufukuzwa na kimimba.
Kwache tuondoke bana.
Wewe mimi nikifukuzwa sasa hivi nitaenda wapi?
Hebu tuondoke. Achana na hiyo habari. Kuolewa muhimu.
Ah, hey, shoga yangu ndo hivyo. Hebu tuende kwanza. Ah.
Wewe umemwacha Neema pale, ungekuwa mwanaume rijali wewe kweli unajali familia yako, ungemwacha Neema akaenda kuishi na mwanaume mwingine.
La.
Eti unathubutu kabisa kumwacha mke wako mwenye mimba yako?
Neema ndo kaniacha mimi. Neema kaniacha mimi mbele ya baba yangu. Alafu katika maongezi yangu mimi na wewe, Neema anakujaje?
Neema anakuja kwa sababu yule ni mwanamke mwenzangu, sawa sawa.
Ya?
Alafu mimi siwezi kujirahisisha kwako. Naona kabisa Neema ulichomfanyia, alafu mimi leo nikaja kujirahisisha kwako ili iweje?
Elewa Rozi. Kila mtu ana nafasi yake katika moyo. Nakupenda mama. Hebu
Hebu naomba uniache niondoke, sawa? Ninaomba uniache niondoke.
Sikiliza basi.
Kama huna jipya niache niondoke.
Nipe nafasi. Basi nipe nafasi hata kidogo kwenye moyo wako basi.
Siwezi kukupa nafasi wewe. Yule ni mwanamke mwenzangu na aliniuma.
Na Rozi,
Hivi fikiria Neema leo umemfanyia vile, mimi ungenifanyia nini?
siwezi kufanya kama alivyomfanyia Neema.
Kwani unafikiria mimi nilipenda pale? Na mimi nilijisikia vibaya yule kama mwanamke mwenzangu, sawa?
Sawa.
Eti leo hii unakuja tena
Ushasema kama, au ushasema kama, achana naye, tuongee yetu.
sawa, unanipenda mimi, utanipeleka wapi? Na utanifanyia nini? Au unataka kunifanyia kama uliomfanyia Neema?
Unataka nikujengee nyumba?
Nishakwambia sikutaki, sikupenda wala sikuhitaji.
Moyo. Nakupenda.
Inakuwaje sasa?
Nakupenda Rozi. Nilikuwa Neema natangaza tangaza. Tajuta. Hujui mimi nakuita sababu ya nini?
Una azimu eh?
Yaani mimi leo nina wazimu.
Umetoka kwa mkongoko tinema Neema unanisimamisha hapo jana unaongea upumbavu.
Nakuuliza mimi leo nina wazimu?
Unawaza tena yaani wewe kichaa.
Ina maana hujui mimi nakuita sababu ya nini?
Unataka sababu ya nini?
Hilo unajua nimefurahi nilivyokuona.
Una azimu eh? Ah, kinachokifanya fulani nini?
Nimeona kwamba
Wewe tuheshimiane.
nimeona bado mzigo upo.
Kaa kwenye mipaka yako. Mzigo gani? Kuna mzigo ambao uliweka hapa.
Wewe ni
Koma. Tena koma.
badilika mpaka ninapo. Sasa hivi nimekuwa mtu safi mama, nakuhitaji.
Ewe koma.
Nahitaji mama.
Tuheshimiane Jose. Tuheshimiane, umenielewa eh?
Neema, naomba na wewe unielewe. Usijizime data. Usijitoe ufahamu ukajifanya wewe zipe zipe.
Nakwambia hivi, hili tumbo halikuhusu. Sababu mimba yako leo ikataa kule, mimi nishaicholopoa muda.
Naomba unielewe.
Mimi siwezi, wewe uliniambia hauwezi ukazaa na mimi.
Usijizime data.
He.
Usijitoe fahamu na wala usijifanye wewe zipe zipe. Ukafahamu ukasahau kwamba mimi ni nani kwako. Nitakuja kukuharibia pale.
Unaniambia kwa mipango ipi?
Neema, nitakuja kukuharibia pale.
Kwa misingi ipi?
Kwa kile kijumba wewe Neema wewe.
Wewe unaazimwe.
Usilete mazoea halafu.
Wewe chizi ni tunakuja kuharibia.
Wewe mwenyewe unajua kabisa hiki kichwa. Wewe mwenyewe unakitambua hichi kichwa.
Asa wewe utaila kafanyia kwa sio kwangu mimi.
Nakwambia nitakuja kukuanzishia pale pale Mpwimbwi.
Nakwambia kabisa wewe utaila wako wana uchizi uliokopa na wewe. Kafanya kwa wengine lakini sio kwangu mimi.
Hata kwako wewe una changu, sija kukataa.
Ulinikataa. Wewe vipi? Sio koma wewe.
Hiki kiumbe
Wewe chizi nini wewe?
hichi kiumbe ni changu Neema.
Eti kimeni ngangu mema.
Yaani unadiriki kunipiga kati nakwambia ukweli?
Usinikataa wewe. Tena nimekuonjesha, sio kukupiga. Maana ningetaka kukupiga ningekuumiza mbwa kama wewe.
Nakwambia huu ni muda wa kukaa na kuilea mimba yangu.
Ukae na nani? Mimba yako na nani? Baba ulikataa mimba kwanza kwa na kulia nalia Jose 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 Jose.
Sasa nimeikubali. Sasa niko tayari.
Eh?
Sasa niko tayari.
Ndio umeshachelewa. Wewe vipi?
Unanichelewesha?
Tunanichelewesha.
Unaniambia
Umechelewa muda. Nimeolewa, nina kwangu.
usiniambie eti nimeolewa na nina kwangu.
Naishi na mume wangu. Na mume wangu na hii ndio mimba yake. Sio unanielewa vizuri?
Nakwambia hivi, Neema, ufanye ufanyavyo, iko kitu ni changu.
Hichi kitu, hii mimba.
Ukatae, ukubali, utaenda kumgea huyo msela, lakini huyo msela unaenda kubabiki. Na ukiendelea kuona nikataa kataa kataa, nitakuja kukuharibia pale pale.
Kama wewe kidume kweli lijali umekamilika, njoo pale. Kama wewe kweli mwanaume kweli, sio nisimamishia mambo sio kwenye mji wangu.
Leo popote. Leo popote.
Ungaje kunisimamishia pale kwenye mji wangu, eti nao popote.
Leo hii toka huko nakuita, hata ungeenda kusimamia mlangoni, hata ndani leo tena ni kwako ningeingia.
Mamlaka hayo huna, yani uwezo huo huna. Eti ngangu ingia.
Nataka haki yangu.
Ingia. Eti unajua haki.
Hii ni haki yangu mimi.
Wewe unajua haki wewe. Hapa hauna mimba, hauna mtoto, mtoto wako nilishampoteza tangu kipindi hicho uliniambia haulitaki. Kwa sasa nikazana mtoto ambaye baba ambaye hamtaki mtoto wake.
Kwa hiyo ukaoga na kuamua kumpa mshikaji.
Mshikaji nani? Hii mimba sio yako mbona? Wewe.
Neema, huo mkono ukitua tena hapa.
Wewe. Hey.
Sisi wanaume tuna stama la wajada, ila hii stama la wajada itaniisha. Nitakupiga midosi wewe bwana wako akukuta umezima.
Kama ile jali nipige. Kama wewe unajiamini nipige.
Siwezi kukupiga. Unajua kwa sababu siwezi kukupiga kwa sababu
Kama hauna ama kwa sababu wala kwa sababu hapa baba hauna mimba na koma kushika tumbo langu hauna mamlaka hayo. Vipi wewe? Nyo.
nakwambia nitakufanyia kitu mama jirani yote.
Ukakuja kwetu unaazimu wewe. Kama kidume njoo sasa.
Mimi nitakuja.
Wewe unajiamini njoo.
Hapo nitakuja muda wote.
Unaazimu nitakuja hiyo shule na kwa huko Mbezi Beach sio wapi ndio nishakwambia.
Ndio umeijua leo?
Ndio kwambia hivi.
Ndio umeijua leo?
Hapa kwangu ukanyage na kama unaweza ukanyaga jaribu kama sija kuonyesha na kuitia mwizi nakwambia.
Mimi nitakuja. Nakwambia mimi nitakuja.
Wewe unajua vizuri mimi.
Wewe usiniambie kauli kama hizo.
Wewe unaazimu nini?
Wewe usinipangie mimi.
Ndio nakwambia hivyo.
Wewe usinipangilie.
Kwangu sitaki nikuone.
Mimi nitakuja.
Shetani. Eti nakwambiaje?
Muda wote saa yote mimi nitakuja.
Kwangu mafuku nikuone. Yaani sitaki kabisa nikuone Jose.
Wewe una kwako, wewe mwenyewe unaelewa pale kwako.
Na hapa ni kwangu, wewe usinikataa, usinikataa.
Eti hapa kwangu, hapa kwangu. Wewe una kwako.
Usinikataa na kwangu hapa kwa mume wangu mimi. Kwani kwako hapa ni kwako?
Hapo sio kwako.
Huwa kama msima Pasaka.
Kwenda zako bwana wewe.
Achana mimi wewe.
Mdela kama umepachika kwenye mti eti tumbo tumbo.
Eti
Unalinga, kwenda zako bwana wewe.
ilo deni limebeba mtoto babu wewe unalo. Wewe tuvolia kanzu, wewe usivae dela kama la. Lazima nini wewe?
Nivae kwaona nitusi mimi nivae dela.
Sasa tupi vaa kwani si tena mimi nitakufungia kibaba wewe nitakufungia mtoto sababu yako. Usinitaka za kicheko.
Hata mbalu bomi uelezi kitu.
Una akili wewe? Achana mimi nakwambia maisha yangu hayakuhusu.
Neema, what's wrong? Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kununiana nuniana, si ndio? Neema mke wangu. Don't be like that my dear. Sasa muda si mrefu umetoka ndani. Haya, umenikuta nimejiandaa ili twende. Unafika umenuna, umeghadhabika, umefanya nini? What's wrong my dear? What has happened? Tell me. Then it means you cannot speak to your husband. Eh?
Nikikwambia kitu utanielewa.
Kwa hiyo leo ndo ninashindwa kuelewa. Every day I'm understanding everything you are saying. I normally take into consideration. Today you're asking me so. Do you think that I cannot listen? I cannot understand? Tell me, what do you mean? Kwa hiyo hujisikie vizuri. Neema, tell me if you're not okay so that I may take you to the hospital. Eh? You're not feeling okay? Neema, please tell me. Don't waste time, my dear. If you're not feeling okay, let us go. Eh?
Sio hivyo.
What?
Hii mimba si yako.
Neema. Wasema?
Hii mimba si yako. Lakini ningekwambia tangu awali, usingekubali.
Hmm?
Usilie.
Ni ya nani? Leave me alone. Ni ya nani? Tell me. Hiyo mimba ni ya nani?
Hivi Neema, mara ngapi nimekwambia wewe kukukataza kuja hapa kwetu?
Jose, na mimi hapa
Mimi hapa kama sijakuita sikutaki.
nisikize niongee Jose. Na mimi hapa siwezi kuja. Hapa mimi kwa wenzangu na nimeshapazoea, lazima mimi hapa nitakuja tu.
Ina maana siku ile ya kwanza nilifanya makosa kukwambia wewe hapa, kukwambia uje muda wote.
Jose, mimi nina mimba yako.
He?
Hapa kuja ni lazima. Sio unanielewa vizuri?
Wewe tena wewe Neema.
Wewe Neema nini?
Wewe Neema.
Nini?
Wewe Neema. Toka bwana. Ah, nenda bwana.
Jose bwana, Jose una akili.
Ah, hamna Jose bwana, nenda bwana. Sitaki bwana.
Lakini mbona uko romantic Jose?
Sitaki mambo ya romantic. Mimi sio romantic, mimi naitwa Jose kwanza. Neema uje jiheshimu. Neema jiheshimu bwana.
Jose, mimi nakuheshimu ujue. Na ndio maana mimi nikakufuata mpaka hapa.
Usiniambie habari za mimba. Mimba mara moja. Yaani mara moja tu chwa mimba. Yaani chwa mimba. Na wa kila siku mbona wapelekei?
Alikwambia mara moja mimba nyingine nani?
Mimi dokta wangu mwenyewe, hata mbingi wangu ungemkuta bali shaniambia kabisa mara moja huwezi kumpatia mwanamke mimba kwa mara moja.
Basi kwa lakini sio kwangu mimi. Kwa mwingine sawa.
Kwa wewe mwenyewe kwa sababu mimi si Neema, mimi sijatoka jela kusema nina ukwakwasuo kiasi hicho.
Lakini sio kwangu mimi Jose, usinifanyie hivi. Jose wewe ni baba wa mtoto wangu.
Kusema mimi niko nakulia karanga eh.
Kwa hiyo Jose mimi sikuelewi. Hii mimba
Unielewe na hautonielewa daima. Kwa kuning'ang'aniza hautonielewa daima.
kwa Jose mimi nakung'ang'aniza.
Sitaki, sikutaki.
Hebu huko nakuelekea sio unavyonivuta vya hapa kama nimeanguka chini hapo tumbo langu mwa.
Tumbo lako linanusu nini? Mimi nahusikani na tumbo lako. Tumbo lako yangu mimi.
Jose usinivuruge, umenisikia wewe?
Tena tafadhali na lodolo lako.
Ndio nimeshakwambia.
Neema.
Sikia nikwambie, mimi hapa sitoki. Hapa mimi kwa wakwe zangu na wewe mume wangu.
Hebu kuwa hata na aibu basi. Mwanamke tunajipendekeza kabisa ni kwa wakwe zangu, hapa wakwe zako.
Aibu ya nini?
Hapa kwa wakwe zako.
Jose mimi wewe sio mume wangu.
Mimi mmeo.
Na hii mimba ya nani?
Unajua kuna, sikiliza bwana, kabla ya mume kuna bwana, kuna hawara, kuna process za uchumba. Ah, mimi naye tuna kwenu unanijua mimi.
Jose, ina maana kutoa hakujui.
Wewe jiheshimu wewe, mbona unapenda kujiheshimu?
Jose, ina maana kutoa hakujui. Lakini mbona kwa hivyo mwanaume?
Hizo shobo. Hizo shobo, hizo shobo.
Mimi sina shobo sana, mimi hapa siondoki.
Una shobo.
Siondoki kwa sababu wewe ni mume wangu, mimi hapa siondoki.
Unaona? Hebu unaenda kwa Neema.
Wewe mume wangu.
Bwana Neema ondoka bwana. Neema teka.
Siondoki, mimi hapa siwezi kuondoka.
Toka zako bwana.
Mimi siwezi kuondoka. Kwa hiyo
Tena bwana toka bwana. Wewe toka bwana.
Jose bwana usinifanyie hivyo, Jose.
Usifanye hivyo nani? Neema sikutaki.
Jose. Jose kina Jose wewe mume wangu.
Neema ukivunja mlango, Neema utaujenga wewe.
Bwana kwanza tutajengwa. Jose bwana. Jose. Oh Jose.
Toka.
Jose lakini mbona una roho ngumu wewe kama mkanga sumu, si utoke ndani.
Mimi ndugu yako mkanga tu, mimi babangu mkubwa. Farabuzi wewe.
Jose unaniambia mimi maneno hayo.
Nisikwambie wewe nani.
Jose kumbuka mimi ni mwanamke ambaye nimejaribu kubaki mtoto tumboni Jose.
Kwenda bwana.
Unaniambia mimi niende.
Watabeba wengine.
Nashukuru kwa maneno yako, lakini hapa mimi nitakuja tu, hapa ni kwa wakwe zangu.
Na hiyo shule ya msingi hiyo ipo Tegeta mtakuja.
Ndio hivyo nishakwambia. Jose.
Na sasa ningemtokea na panga. Mimi na mimba yako. Mimi mwenyewe hapa nilipo mimba. Tena bonge la tumbo. Joto. Bwana sija.
Naomba nisamehe.
That means everything I'm doing, just I'm doing for the other person, is it? I'm taking care for you, but because of Neema, let me ask you one question. Haya, hiyo mimba sio ya kwangu, nimeilea. Just I was caring. I want to be a good father. Kumbe ninamlelea mtu mwingine. A good husband. Kwa sababu ninamlelea mtu mwingine.
Hapana mume wangu, sio hivyo. Hii mimba itoka kwake, yaani hata tumbo hili bado kama ulivyonikuta naishi.
Kwa hiyo ninamlelea Joseph ndio.
Hapana.
Neema, sijawahi, sikuweza kutambua kama it can happen in my life, in our relationship. Why couldn't you tell me early? I could know what should we do. But now you're telling me, hey, miezi 5, miezi 4. Kila mmoja ameshatambua kwamba mke Mahela na mimba. Ulikuwa umeniheshimisha.
Mume wangu, sikiliza, usinikasirike.
Ninaje?
Mimi mwenyewe najisikia vibaya. Mimi mwenyewe sikupenda nikufiche, lakini ilibidi tu niseme uongo. Na ndio maana leo nimeamua nikwambie ukweli.
Okay. Listen. I want to ask you one question. Okay? Mimi ni mwanaume. Je, sawa, unasema kwamba hiyo sio mimba yangu. Ninachotaka nikuulize, bado na mahusiano na muhusika wa mimba? Kwamba kwangu umekuja kwa mageresha, unajibanza tu, alafu sasa baada ya muda ukishapata matunzo ya mimba, basi ukijifungua basi unampelekea mtoto, si ndio hivyo? I'm asking you, Neema.
Taratibu.
Sina mahusiano naye.
Shikamoo baba. Baba, unajua mimi nakuheshimu sana. Nakuheshimu kama baba yangu na nakupenda kama baba mkubwa, lakini anachokifanya kijana wako sio kitu kizuri. Na sisi mwenyewe unajua. Nina mimba ya mwanao ya miezi hiyo.
Miwili.
Sijui unanielewa vizuri, lakini mwanao huyu mtoto hamtaki.
Nakuelewa. Kwa nini?
Ndio umuulize mwanao kwa sababu gani mtoto hamtaki. Na mimi nikija nikikaa nikamlea mtoto peke yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nikajifungua salama na nikamlea mwanangu, nisione kutoka mtu nyumbani kuta anakuja kuchukua mtoto nisimuone.
We Jose. Jose.
Hey. Yaani tena nisimuone.
Jose.
Na mzee.
Hebu njoo kwanza.
Mzee mimi nimepumzika bwana. Kwani umetoka humu ndani?
Njoo kwanza. Umepumzika, umepumzika nini? Unapumzika katika nyumba ya watu.
Kwani si kwetu hapa?
Mbona unasema kwetu? Mimi nasema kwangu.
Na mimi nasema kwetu.
Unamjua huyu?
Mzee bwana, maswali gani hayo bwana? Ah.
Mbona unataka maswali gani?
Tunaona kwa dharau. Tunamwona. Yaani unamuita anajivuta kama joka.
Unamjua huyu? Sinakuuliza wewe.
Mzee mimi najua mtoto kule kitu ananitafuta kutoka moyo.
Sawa.
Alikuja mara ya kwanza unajua ulikuwa haupo hapa. Ameletea maneno yake ya kijinga, mimi siyataki bwana.
Sasa amekuja mimi amenieleza yote.
Madada wengine hawajielewi. Wewe dada umekuwa wewe, yaani siku moja tu leo hii bwana, nema tuheshimiane bwana.
Mzee simna mwanao eh?
Tuheshimiane bwana.
Anakuambia wewe ukifanya siku moja mimba nyingine nani?
Mzee. Hii?
Hii nini?
Huyo wapi huyu?
Wapi mimi wadao wapi?
Hii?
Hivi mzee?
Mzee mimi nakwambiaje? Siku hii umeona mzee?
Hebu subiri kwanza. Baba sikia nikwambia kitu. Unajua mwanao huyu sio mzima.
Umeyataka.
Ngoja kwamba
Unajua mwanao sio mzima. Mimi nakwambia nimekuja hapa mzee, mimi nina mimba ya mwanao ya miezi hiyo miwili.
mzee. Sio yangu mzee.
Na ikatokea mimi nimejifungua mwanao ameishi salama.
Labda
Yaani hizo mbaliga zako nisizione pale kwetu. Sio unanielewa vizuri. Yaani utanielewa tu.
sikuelewi. Kwani kuna huyu mzee ananing'ang'aniza. Sikiliza, mimi mzee nakwambia mzee. Huyu kipindi hicho alikuwa mtu na siku zote mzee.
Kipindi hicho eh?
Ta kila siku ta.
Mwongo, sikudanganye mzee ulikuwepo. Mimi ndo nasema ukweli.
Mimi mwenyewe si ndo nasema.
Wewe kwani ulikuwa peke yako?
Mimi ndo nasema.
Ulikuwa peke yako? Hii nini?
Huyu mzee kajikanyaga, huyu sikiliza nikwambie.
Ah, tumekanyagana. Yaani hapo tumekanyagana, sema nimejikanyaga peke yangu.
Sasa sikilizeni.
Ona azimu nini wewe?
Sikilizeni kwanza. Nyie mmetoka huko kwa jini.
Mimba uniweke afu tena.
Mje mniambie mimi. Sasa bado mnashinda.
Ona kichaa eh?
Unasikia?
Hey.
Hapo unajikuta wewe kijana sasa hivi. Lakini utakuja kufikia umri wa uzee utatafuta mtoto.
Sitafuti na mayai hivi. Nitapandikizia wengine.
Mayai umeweka uvunguni.
Hivi ninayo hivi.
Unahatamia kama kuku.
Na juzi nimetoka kulia chipsi. Nitafuta watoto.
Eti angalia maneno yake ujinga ujinga.
Baba huyo ana hakika nimekwambia baba yangu, mimi sikwambia kitu kimoja. Nimekuja hapa mimi na mimba ya mwanao. Mwanao na mimba yake miezi hiyo miwili.
Miwili.
Na kama mwanao amekataa kuipokea hii mimba kama ya kwake, mimi naondoka. Na sitakuja kurudi hapa hata mara moja.
Kashasema kama
Mwanangu nikishajifungua nikishamzaa salama nini sikuone wewe wala wewe. Na waheshimu ndio nimekuja hapa, lakini nikijifungua mwanangu salama, nisione huduma ya baba wala ya nani. Hapa hamtakuja kuniona, msijue kama mna mtoto alitoka kwenye tumbo langu mimi. Sijui mnanyolewa vizuri mzee. Na nakwambia na wewe mfupi kama kimba usikie.
unamsikia matusi yake?
Yaani mimi nakwambia hivi, mwanangu nikija nikajifungua nisikuone unakuja pale kwetu.
Ah, unamsikia hivi? Ngoja labda nikuulize. Kweli ndo nampokea kweli ananiita mfupi kama kimba na kaa naye ndani.
Ndio nimekwambia sababu wewe haujaheshimu. Hivi ungekuwa una akili wewe ungemkataa mwanao?
Sasa ngoja kwanza. Mimi si
Hauna akili ndio ni chani nini? Hivi mwanao anachukulia poa eh? Nitamwanzisha vurugu hapa wewe. Wewe!
mzee niache kwanza.
Jase, tuheshimiane.
Mzee sawa.
Tuheshimiane, unanisikia? Hey. Yaani wewe una azimu nini wewe?
Mzee.
Wewe Jase!
Mzee.
Wataniue! Wataniue kwambia.
Mzee.
Mimi siogopi. Wewe, anataka
Mzee.
Unataka kuleta nini?
jela.
Unataka
Mzee.
Wataniue kwambia mimi
kuleta balaa hapa eh?
Mzee.
siogopi.
Hebu leta.
Wataniue. Yaani kwa Yesu utaenda jela.
Pumbavu.
Mzee sauti zimezidi bwana.
Mwache aende jela, mwache aende jela atakuniwa.
Mzee. Mzee sauti zimezidi.
Atakuniwa mimi, mwache aende jela kwambia.
Mzee unajua analetea dharau.
Mzee mwache. Mwache unamchekea, mwache aende jela.
Wewe vipi wewe?
Mimi naogopa.
Mzee unajua analetea dharau.
Yaani kama niue. Niue kama unaweza niue.
Unasemaje?
Kana mimi wewe.
Jela ameombiwa watu.
Ndio utaanza
Toka.
Wafikiri jela kaombiwa mbuzi.
wewe, ndio utaanza yeye kwenda. Ona kichani.
Mimi sio wa kwanza, mimi naweza nikawa milioni 660,000.
Utaenda. Niue sasa, niue kama kitu niue. Katupe kwako niue, katupe kwako niue.
Tutakutana peke yetu. Mimi wewe nitakufanya kitu ambacho jirani wote utanunia.
Hauwezi kunifanya kitu chochote. Hauwezi kufanya kitu chochote, mwangalie kisura yake.
Taki.
Poa mbaya.
Tutakutana. Bwana nikoze jela.
Ndio hata kama nitachokwambia mimi mwanangu usimshike kidogo.
Nakwambiaje?
Mbavu wewe. Mwangalie pensi lake.
Tutakutana baridi. Poa, hii sio pensi, wewe una macho huyo.
Nenda huko. Nenda huko.
Eti pensi ili pensi.
Kwanza nani akuta nani nakwambia nikawa nikwambia sio kwa napiga mstari.
Tulia.
Nikutana kama mimi sio Neema.
Umesikia?
Mwangalie nywele zake.
Mzee, mimi nitakutana naye.
Tuliza mukali, tuliza.
Wewe mimi nakwambiaje?
Wewe unaniheshimu mimi?
Mimi nakuheshimu mzee.
Unaniheshimu?
Hizo dharau alizoletea hizi dharau.
Unaniheshimu?
Amini kwamba hizi dharau.
Sawa. Kama unaniheshimu nisikize.
Hawezi muni kama hawezi kuniletea dharau mtoto wa kike.
Nisikilize.
Nitamuonesha mzee. Mimi nitakutana.
Wewe unanikosesha mimi wajukuu zangu.
Potelea mbali naye kama unataka wajukuu ukatafuta watoto wengine wajukuu mimi mpaka nitakapoleta.
Mimi nataka kwako wewe.
Sitaki, sina kizazi sasa.
Wajukuu wajaze.
Sina kizazi.
Puuzi sana wewe. Sina kizazi, sina kizazi, wewe unataka uzae dunia.
Nisamehe mume wangu. Mimi nilikuwa sipendi nikudanganya, lakini ilinibidi tu nifanye hivyo kwa sababu mimi nakuhitaji wewe.
Sikutegemea hili jambo kutokea katika maisha yangu. Sikuwahi kabisa kujua kwamba hili jambo linaweza likajitokeza katika maisha yangu. Hivyo basi, mimi ninaomba kitu kimoja. Ninaomba kauli yako wewe kama mama. Wewe ndio mwenye mimba, wewe ndio unatambua kwamba unaweza ukafanya lolote ukaamua. Sitaki hiyo mimba itoke, sitaki ufanye nini, nataka ulee. Sasa ninataka nijue unalea kwa misingi ipi?
Nitakaa hapa na wewe, tutalea mtoto pamoja, kwa sababu mimi bado nakupenda wewe na mimi sipo kwa Jose tena.
Now let me tell you one thing. From today, mimi ndo baba halali wa hiyo mimba. I'm telling you again, from today, I'm the one responsible on that pregnant. Sijui Neema tumeelewana? Sijui umenielewa? Everything is okay. Kwa sababu umelisema mwenyewe, nafsi yako imefunguka kwangu. I've forgiven you. Niko tayari kumlea mtoto.
Nashukuru Mungu. Usilie tena.
Okay. Now, look at me Neema. Mimi ni baba anayejali na anayetambua thamani ya mwanamke. Nimekupenda. Kwa hiyo nikipenda mboga nitapenda na walake.
Kweli mume wangu.
Sawa. Trust me. Trust me. Inaniuma sana. Lakini trust me. I'm going to take care of you the way I was caring you, the way I love you from the bottom of my heart. Neema, trust me.
Basi, basi mume wangu.
Trust me. Sitaki nikudhalilishe, sawa? Umenielewa?
Nikuelewa, basi usilie.
Okay, now hatuwezi tukavunja safari yetu. Sawa?
Lakini mimi sijisikii.
No, Neema, listen to me. Tumeshamaliza mgogoro uliokuwa nao na mimi nimeikubali kama mwanaume. Kwa hiyo ninaomba tuendelee kuwa vizuri. Let us go. Najua tukija kutoka kule mimi kichwa changu kitakuwa kimeshakuwa sawa. Trust me, I'm going to take care of you as my wife. Na huyu mtoto atakayezaliwa najua ataitambua kwamba mimi ndo baba yake. Sawa?
Sawa mume wangu.
Usijisi vibaya. I love you. Sawa? Niko sawa? Haya. Sitaki changamoto nyingine. Twende. Taratibu mama. Taratibu. Haya, twende. Yes, good morning. I am okay. I'm coming soon. Yes. I think I'm done. Yes. Now I want to go. Okay? Please, you have to take care of everything, okay? Yes. Take care of our daughter, okay? Yes. Just moving. I think you have seen people calling me. I have to.
Am I smart?
Yeah.
I don't want to shame you. When I'm moving out, people are going to appreciate. Huh? Now I've got the wife. Neema mwenyewe.
Why when?
Mama la mama. Wewe unaniweka mjini hapa.
Au si.
Nikifanya kazi ninakuwa nakufikiria wewe na mtoto wetu. Take care, take care, take care. Just move in.
Take care, kazi njema.
Sawa? Asante. Ai.
Kazi njema.
Ai.
Trace. Trace. Ngoja mwanangu sasa hivi naenda kukupa uji, namaliza tu kuosha vyombo na kubeba. Nakuja Trace mama, nakuja sasa hivi. Nakuja bwana. Nakuja Trace.
Mwanangu Tracy usilie. Basi huyu Batracy huyo mambo yake kurudi kimya kimya. Ah, jamani Batracy bwana usinifanyie hivyo. Batracy! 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 Ah, jamani. Batracy! Batracy! Ah, mume wangu basi usinifanyie hivyo. Ah. Hii mchuzi wa kujipisha maisha pito na angalia sana mimi jamani. Batracy! Batracy! Kama una mtoto basi jitokeze. Mume wangu. Ah. Batracy! Batracy! Ende kambi tu nimeingia ndani jamani. Ah. Batracy! Kama na wewe mtoto basi njoo naye. Baba hajatoka kazini. Na kama hajatoka kazini, naye amemchukua mwanangu.
Mwanangu ilopanga na mtoto na.
Kwanza unanitia hofu. Umebeba mtoto, umebeba panga, afu unashuka huko mapolini. Huko unaenda wapi? Panga na mtoto unaenda nao wapi?
Ili panga langu, mtoto wangu. Kwa ngoja utaka nimbebe mtoto panga niache?
Mwanangu wewe uko sawa.
Mwanangu.
Hata wewe mvuta picha, mtu atoke huko akutane naye umebeba mtoto na panga, atafikiria nini?
Atakuwa jielewi huyo.
Wewe ndio hujielewi.
Nampeleka mwanangu, nimetoka na panga ili huko na.
Unampeleka wapi huku?
Wewe huyo mwanao wa nini? Umemzaa wewe? Wewe unajua huyo mtoto kalelewa kwa gharama kiasi gani?
Kwani ngoja kwanza. Kwani anayezaa baba mama?
Sawa, anaweza baba. Wewe mtoto umemlea. Unajua mimba imetokaje?
Ndio nataka nikamchukue sasa nikamlee mwanangu. Kwani usi mwanangu?
Ongelea mimba baba.
Nyinyi nawawasha nini kwani?
Ongelea mimba.
Sikiza nikwambie.
Huyo mtoto ni mdogo, yani namaanisha huyo mtoto ni mdogo.
Sikiza nikwambie Jose.
Hapa alipofikia sio mdogo, kashakuwa huyu. Angalia amesababisha mpaka mwanangu analia huruma nini?
Analia nini?
So mtoto analia, mtoto ana njaa huyo, ampeleke kwa mamake
Mtoto huyo ananyonya.
Hapa mtoto kashiba huyu.
akanyonye.
Mtoto katoka kula mistotojo.
Kashiba.
Sasa wewe utamlisha nini mwanangu mtoto?
Mtoto katoka kupiga ziwa la hatari hapo kwa mama Kiboko juu hapo.
Anabidi atakaziwa mama huyo mtoto wewe mwanangu.
Ziwa la mama vipi hata la ng'ombe?
Mfunguka akili.
Sikilizeni wanangu niwaambieni mimi. Mipigo hizo naweza kuleta mimi sisielewi mna.
Hata kama umaindi ila mimi ndo nakuchana ukweli.
Pita hivyo mimi nipite huko, mipita huko mimi nipite huko, sitaki shobo.
Baridi. Ila sisi ndo tunakwambia ukweli.
Wala mimi sitaki kukaa na watu ambao hawana watoto.
Sawa, ila mimi nakwambiaje?
Una cha kuniambia bwana?
Mimi hii nimeliona hapa. Jioni haifiki. Kila mtu anajua.
Sikia makelele makelele mtaani. Tutakuja kukosana.
La, makelele tena.
Nitakuja kukata sikio la mtu.
Baba, acha tu nikwambie ukweli.
Mimi nawaambieni kabisa.
Friji langu aligandishi.
Wewe unajua jinsi yako hujui. Mimi nakwambia hujui jinsi yako.
Sawa, mimi sikwambii matambo. Sura yangu ya kiume, moyo wa kike.
Ila baridi. Baridi.
Friji ligandishi babu.
Kwa nini usiona vingine vya kike?
Ndio hivyo hata kama ila mimi nikitoka hapa tu, mguu chaga mguu neti.
Naye
Jioni au sasa tunatoka hapa. Habari kwa kila mtu bwana Jose kaibeba panga kambeba na mtoto anaenda nao huko maporomokoni, senda kumfanya nini? Tuondoke.
Tupande basi.
Batracy, Batracy. Batracy! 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 Sasa jana magari jamani. Batracy! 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 Batracy, mwangu usinifanyie hivyo. Batracy!
Hapa kwa ajili ya kuwaelekeza watu, si ndio?
Ah, mimi nilikuwa nakuelekeza tu.
Nakuuliza.
Sasa mimi
Kwa wewe ngoja nakuuliza, kwa hiyo hapa kwa ajili ya kuwaelekeza watu.
nilikuwa nakuelekeza tu, ni tofauti na njia ile. Yaani wewe ukiniona mimi maana napita huku pale utamuumiza mtoto.
Mimi mwenyewe pale nilipopaona nimeona pananitosha. Kwani mimi mgeni hapa mpaka unielekeze njia? Wewe nani hapa? Mtaa wewe nani mpaka unielekeza njia? Sina kuuliza.
Ah. Yaani wewe kaka sijui vipi kaka, mbona mbisha wakati mimi nakuelekeza kilichopo?
Oa wewe, si umenikuta mimi na mambo yangu, naona mambo yako. Acha shobo basi, sawa?
Hata
Sema we dada we. We dada. We dada, usiletee ujinga ujinga wako, umesikia? Usiletee mazoea mazoea yako. Sio kila unayemwona njiani unamshobokea, umesikia?
kwa mimi ushauri wangu, mimi mpitaji tu, ninakushauri utamuumiza mtoto.
Sasa kama unajijua wewe mpitaji, kwa nini usiendelee kupitana zako? Umesikia wewe?
Basi basi.
Tena ondoka bwana, nenda zako bwana wewe.
Kaka, jamani, yani wewe sijui vipi kushauriwa.
Ah, sitaki kelele bwana. Alafu mimi sio kaka yako bwana.
Basi.
Miguu ile kama imebandika. Dada kama akasema kweli unajua. Dada ingie vishantu. Unaweza ukapanda hapo ukadondoka.
Batresi! Batresi! Mwanangu! Batresi! Batresi! Jamani mwanangu, mwanangu jamani. Mwanangu! Mwanangu Tracy. Tracy mwanangu uko wapi? Tracy! Batresi! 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 Batresi uko wapi? Mwanangu uko wapi? Mwanangu hayupo. Mwanangu. Mwanangu uko wapi mwanangu? Batresi! Mwanangu! Mwanangu Tracy! Tracy mwanangu!
Mbona kimbia unaenda wapi wewe?
Mwanangu mtoto. Mtoto nyumbani haonekani.
What have you said? Neema, are you serious? I'm asking you, Neema. Are you serious?
Mwanangu haonekani ndio.
I'm asking you, what do you mean? Now from nowhere you said that our daughter has disappeared. Since when? Tell me, what has happened?
Nilikuwa naosha vyombo. Mtoto akawa amekaa pale kwenye kikodo. Wakati naingia ndani naingiza vyombo, mtoto natoka sijamuona. Nikaja labda mmoja umemchukua, kuangalia kumbe mtoto hayupo na wewe haupo.
Hivi Neema, unataka kunitania au unataka unaniambia nini?
Mungu, mimi sina utani na wewe. Hiki kitu ni cha serious ujue hata kutani mimi sikutania hata kitu, nakwambia kitu cha serious. Mtoto nyumbani hayupo. Mimi yaani ona miguu yangu ilivyo natoka peku peku, mimi nataka kutoka nyumbani peku peku.
Listen, Neema, you are just joking.
Simuoni.
Neema, you are joking.
Mungu, mimi sina utani na
Please, Neema. Siwezi ukaniambia nonsense issues like that. Unasema from nowhere mtoto amepotea, amepotea poteaje? Where were you? I'm asking you, Neema.
Mama, sasa Mungu, mimi najuaje mambo hayo kwa mtoto yuko? Mimi sina jibu la kujibu kwa sababu hata mimi mwenyewe namtafuta huyo huyo.
Neema, let you listen to me. Neema, I won't forgive you. I'm telling you the truth. In such drama, I won't forgive you. Sasa,
Ina maana mimi nakuletea drama. Mimi nakwambia nipo serious, mtoto nyumbani haonekani. Mimi hapa nishafoka, nimeshazunguka sana, nimeshakimbia sana kwa mababani kama mwehu. Lakini mtoto simuoni. Nakuja hapa nakutana naye na hata anaanza kunibatiza na baada tukati fulani tunampataje huyo mtoto? Mzangu hata huko ipo, huko huko. Mtoto amepotea katika mazingira ya kutatanisha, mimi mwenyewe sielewi.
hey, shut up! Auelewi. Auelewi wewe Neema, auelewi, uelewi nini? Auelewi nini? Don't waste time. I need my daughter. I'm telling you, I need my daughter. Now! Do Everything you do, you can do. Do what you can do. I need my daughter now.
Mume wangu.
Please. I need my daughter in my house.
But usifanye hivyo. Mtoto ni wetu tuna
From nowhere mtoto anapotea. From nowhere mtoto anapotea.
Sasa mimi ningekuwa sije mtoto anajua alisema mimi singekuta nimekaa zangu nyumbani angalia mimi nilipopoka miguu hii napita huko nje nzima kuta mimi nakimbia kuja kumtafuta mtoto.
Whatever the case, I need my daughter.
But Tracy.
Hey, hey, please.
But Tracy.
Do everything you can do. I need my daughter.
Mume wangu usifanye hivyo. Mume wangu yule mtoto ni hatari. Mungu wangu mwanangu mimi. Baba Tracy.
Hey!
Vipi, mbona yani uko yani una hema? Kuna kitu ambacho labda kinakukimbiza?
Sema dada yangu nikuulize. Mmenionea mtoto mdogo hivi?
Mtoto kavaa.
Hebu kwanza. Unaona huu mguu? Huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Steven, kuna nini? Sivuruge bwana, mimi hapa nishapagawa ujue.
Tulia basi, acha mapepe.
Unajua mwenzio kapoteza mtoto wewe. Alafu mimi nimemwona
Sasa mimi ndo maana namwambia ache mapepe, mtoto yupo na mzima kabisa. Yaani wewe usihofu.
Wewe unasemaje?
Mtoto yupo mzima kabisa wa afya.
Mwanangu mimi.
Wewe mwana wewe, kwani mimi mwanao simjui?
Trace kabisa.
Mwanao huyo huyo Trace mimi namjua mwanao.
Dada yule mkaka nimemwona kweli kabeba panga na mtoto. Mimi hapa alikuwa analazimisha kupanda sehemu ambayo hawezi kupanda. Mimi nikamwelekeza nikamwambia pita huko, akanipiga mixer kunipiga na ubaki matako.
Yaani Jose mwaka huu
Mimi nakutana Jose ni rafiki yangu, lakini nakutana naye namuelekeza, ananitolea ubabe hadi mimi.
Unaona dadangu, yani hao mapenzi yao kijinga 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 kipumbavu kipumbavu kabisa.
Kaka, ukisema hivyo mimi unanichanganya. Kwa sababu gani mimi yule ni mwanangu naye kama yule pale kama wewe mjomba wako.
Kama umechanganyikiwa mimi nitafanyaje?
Yaani mbona kwenye dangu kile kwa mjomba pale mwanaume mimi simtaki. Yaani muda mimi nimeshampotezea, lakini yeye bado anashuba na mimi mimba tangu ikiwa ndogo alishaikataa. Leo hii na mtoto akamuiba.
Basi hilo sio swala. Swala la kufanya sasa hivi, swala la kufanya sasa hivi.
Wewe, kwa hiyo umeona mitaa gani?
Kwa mzee Afui kule bondeni Kwenye mto.
Kule kwenye mto kule. Mwanangu jamani mimi.
Twende. Huu ni ujinga. Huu ujinga.
Why am I be ashamed, please? Why? I did not expect this thing to happen to my life. Why me?
Mama, tupumzike kwanza mamangu. Safari kuna babeki. Yaani nakwambia kabisa yeyote atakayeleta shobo yani mbele yako. Na mpangua pangua kama sio masikio basi miguu. Sawa mama. Utakomake sabuni mwanangu. Kwanza leo utaishi kininja. Wangapi wanaishi bila nani? Na wewe angalia hizi ndevu naye naanza kukutia mingumi ngawa mtoto. Ah! Mwanangu.
Wewe Jose, hapo wewe Jose, wewe. Huyu vipi huyu? Hapo wewe Jose, wewe. Wewe Jose. Wewe vipi mwanangu wewe?
Kuhusu nini?
Wewe Jose, wewe na wewe. Jose. Wewe Jose. Wewe Jose panga bana. Wewe nini wewe?
Hapo mwanangu naye mbona kama hivyo Jose?
Neema, ukiniletea shobo Neema utanipeleka jela.
Jose, nigee mwanangu.
Utanipeleka
Jose. Hilo panga ujue.
Mzee.
Wewe Jose.
Ah, mzee niachie.
Sitaki mazoea. Sitaki mazoea.
Neema, sitaki mazoea. Ah, mzee acha. Mzee acha panga.
Jose. Wewe si ulikataa mimba wewe?
Hata kama.
Mwambie
Sasa leo imekuwaje?
Hata kama nilikataa mimba mzee.
Kwa hiyo leo ndio unamwona mtoto mzuri.
Ndio.
Nilikwambiaje kwanza?
Hivi Jose, nikuulize kitu kimoja. Wewe ulivyokuwa umenifukuza kwenu ile siku na kuja kwenu nakupigia magoti Jose, Jose nina mimba yako. Unanifukuza kwa unategemea nini? Leo hii nimepata mwanaume amenistiri pamoja na mimba yangu, amenistiri, nimekaa kwake, ananilisha, ananipa kile ninachokihitaji, kampenda mtoto wangu bure. Lakini bado wewe unataka kunitoa wenzako ambao sizielewi. Jose, samahani. Usije ukajaribia furaha ya moyo wangu tafadhali sana. Umenielewa vizuri? Naomba unipe mwanangu.
Safari ya kwanza nikwambiaje? Huyu mtoto utamkumbuka.
Yaani wewe kaka hata haya unamuone kipindi kile unanisimamisha unanitongoza, kumbe hata mtoto mwenyewe niende wapi na
Kwenda zako
Yaani ufezuri, huyu ufezuri.
kuchana muone. Hata
Kwa hiyo unavyoletea mtoto ambaye sizielewi tena unamwibia mtoto, mimi nakuwa sikuelewi kabisa. Sababu yule baba amjitoa kimasomaso kwangu. Wewe ulivyonikataa, umenitupa, hauti huduma, kwanza ulikataa kabisa. Yaani ulinifukuza kama mimi kama uone juu hatujawahi kuonana. Leo hii unaona mtoto amekuwa, mtoto ananawili, mtoto shabu shabu, mamake analeta. Eti unakuja kumuiba. Are you crazy? Naomba mwanangu Jose. Naomba mwanangu, tusifike mbali. Sitaki tugawane majengo. Umenielewa vizuri? Sitaki tugawane majengo, sitaki kabisa, sitaki. Ninachokitaka kwako unigee mwanangu. Usinitumbue mijicho hiyo kama fundi sana mpoteza nati. Umenielewa vizuri eh? Nipe mwanangu, kampate mwanamke mwingine, umzubeshe zubeshe kama ulivyonizubesha mimi, alafu tuone huyu atakuja kuwa mtoto. Alafu ukaja kwake ukamwiba mtoto na akakugaia na akikugaia. Niite mimi chizi. Naomba mwanangu.
Hebu lete mtoto. Lete mtoto.
Poa mzee, acha nimpe, acha nimpe.
Nipe mtoto, nipe. Wewe unatabaza kijinga
Nipe mtoto.
Ila mimi nasemaje hii damu yangu?
hapa. Nakwambia damu yako ishakufa muda hapa, una chako.
Damu yako silikataa wewe.
Ah, unaazimu wewe.
Nakwambia damu yangu.
Hata na shoga yangu wewe, hata yaani wewe mwanaume najuta, yaani
Nilikwambiaje mwanangu? Hamna kitu le mento.
Kamdhurulisha mtoto huyo hapa sasa hivi mtoto njaa, hajanyonya kamdhurulisha
Mpaka jua limezama ni jamaa jana akili.
Yaani yule ana bahati.
Sema tushukuru.
Yaani yule.
Tushukuru hajamfanyia kitu chochote karudi.
Hilo Maana laiti kama angemfanyia kitu kibaya mwanangu, mpumbavu angeioga jela sio kuinawa.
Hilo ndo jambo la kumshukuru
Baba
nashukuru, asante baba umenisaidia maana. Yaani asante sana baba yangu.
Na kijana wangu.
Mwanangu jamani.
Maskini hongera.
Hongera kwa shoga yangu. Yaani yule akamchinja mtu. Simona ipo na panga angemuua. Yaani kwanza ningeenda kumfunga yule picha
Neema, ani kwanza mimi hizo njia ndizo ndiko unamkutakuta hizo njia. Muulize huyu.
Za hatari.
Njia za hatari.
Ile wale chizi.
Jamani.
Kwanza tunashukuru kumuona mtoto. Kwanza tanyata mmeo atafurahi kwanza.
Yaani yule. Ah, yule Fezuri sijai, yaani sijai kwenda duniani mwanaume Fezuri kama yule.
Achana naye, achana naye.
Mwacheni jamani, ila ndio ushapata mtu shilingi yangu kwa yako sije ukaachika kwa ajili ya mtu ambaye hana mbele.
Wewe shoga yangu watu nimpeke mtoto kwa babake maana.
Neema, where are you going? I'm asking you, where are you going?
Usikuja kwangu.
Neema, usije ukanifanya kama taira fulani. Neema, naomba usinifanye kama taira, unasikia? Neema, please.
Mbona Mela sikuelewi, lakini Mungu mbona kwa hivyo Batrice?
Wewe ndo wakunifedhesha mimi. Na kuuliza, wewe ndo wakunifedhesha mimi. Yaani kumbe bado mna mambo yenu ambayo mlikuwa mnayafanya, bado mnapendana, bado mimi mnaniweka katika hali ngumu, si ndio hivyo? I'm asking you, Neema. You're just betraying me. You're just betraying me.
Mungu unanikosea mimi nina mahusiano na nani?
Aliyekuwa ameiba mtoto ni nani?
Si Jose.
Mnajifanya kwamba ameiba mtoto, kumbe mlikuwa mmepeana mtoto, si ndio hivyo? I'm asking you, kumbe mlikuwa mmepeana mtoto, baba mwenye mtoto aenda kale, si ndio hivyo?
Mungu unanielewa vibaya. Na yani hapo unanitusi mimi. Kwa sababu mimi nimekwambia kabisa nilikuwa nimekaa huko na osha vyombo. Vyombo na ndani mtoto amechukuliwa. Nimeenda kwa mtu nimekutana naye akanielekeza akaniambia mtoto yupo kwa mtu fulani. Twende. Tumemfanya mkutano na babake ndo akanikabidhi huyu mtoto.
Kwa hiyo mimi nilionekana kama bwege kupokea mimba, si ndio hivyo? Niliumia moyoni. Sasa leo just unatonesha kidonda, si ndio hivyo?
Watu naona anataka watu, lakini mbona unakuwa una kejeli?
You're just shaming me. Hasa mambo ya ajabu. Eh? Mimi ninapambana mwanaume. Mimi nikajua kwamba wewe unanipenda na utaendelea kunilinda, lakini kumbe bado mna mambo ya agenda katika upande mwingi.
Mungu ananikosea. Mimi sina ajenda yoyote na Jose. Sina ajenda yoyote na Jose.
Sasa mtaani eti mtoto wa Mahela amepotea, mtoto sijui wa Jose, sijui mtoto wa Mahela. How comes?
Yaani hata kunipa mke wangu pole.
Nimekuheshimisha nikakuweka ndani ya mjengo, nimekupa nafasi. Eh? Unakaa wapi?
Mungu mbona kwa hivyo?
I'm asking you, unakaa wapi?
Nakaa kwenye ngazi.
From today, you want to be in this house. I'm telling the truth. From today, you won't enter inside.
Kwa nifukuze.
Nitakutafutia kila kitu ulicho nacho ndani.
Kwa nifukuze.
Whatever the case, go and care your daughter with your husband.
Mungu unanikosea.
Nimekosea?
Light kama mkono wa ukweli ambao unaendelea usiku.
Hey, shut up!
Mume wangu.
Hey, shut up! Shut up!
Patrice, mbona unakuwa hivyo?
Ah! Sitaki kelele hapa. Sitaki kelele, Neema. Please and please. This is the first and the last.
Baba, nakuomba. Nimefika hapa. Kuja kwangu nimekuja kukuomba radhi.
Baba, mimi naomba nikuulize. Labda mimi ndo nimekuwa taila tu kwa sababu binti huyu alivyokuja tulipendana sawa na bado ninampenda, lakini kitu anachokuja kuni inawezekanaje kwamba yule kijana aliyekuwa anampenda, unaona, ndio yule yule aliyekuja kumchukulia mtoto eh? Au sio kusema kwamba waliachana au wanapendana, ila huyo ananificha. You're betraying me, Neema.
Sasa sikiliza kwanza.
Mungu ananikosea.
Wewe,
Maneno gani unaongea hayo lakini?
huyu mtoto aliibwa na kijana wangu na watu wamefanya jitihada za kumtafuta huyu mtoto akaonekana.
Neema.
Unaona?
Neema.
Sio kwamba amempa.
Okay.
Yule mimi nakuzidishia kwamba yule sakara. Mara ya kwanza alifika kwangu kabisa.
Kwa hiyo Neema, wewe unajuana na mzee?
Huyu mama alifika kuja kujieleza.
I'm asking you, Neema, do you know this old man?
Namjua ndio.
Sasa sikiliza kwanza. Huyo mtoto wangu alikataa, akasema sio, mimba sio ya kwake.
Which means Neema, this is your father-in-law.
Na nikamlazimisha kabisa, akakataa.
Kwa hiyo umeniletea baba mkwe, si ndio hivyo?
Jamani, calm down. What's wrong with you? Yaani msikize mambo anasema nini lakini halijaisha.
Sasa sikiliza kwanza. Alikataa kata kata kwamba yeye hamjui huyu mama nani. Leo yule amekuja akaiba huyu mtoto. Na mimi nimepata taarifa hizo kwamba hajampa, amemuiba. Na watu wamehangaika sana kumtafuta huyu mtoto. Unaona? Ninachokusihi mimi au kukuomba, hichi ni kiumbe. Unaona? Kitakachokusaidia baadaye katika maisha yako. Atakuwa mwalimu huyu, atakuwa mjumbe, atakuwa wakati wewe umeshafanya nini? Umeshamaliza nguvu zako. Sasa hivi sioni huyu anachukua mtoto huyu. Kama ulikubali mimba na leo huyu mtoto mkubali. Yule kijana akili yake pungufu, ana mapungufu fulani, mimi najua watoto zangu mimi nimekula hasara.
Sasa mimi ngoja nikuulize. Sawa, ngoja nikuulize baba. Mgogoro huu utaisha lini? Eh?
Huu utaisha, wala usipate tabu.
Utaisha lini kwa sababu
Utaisha. Mimi yule mimi sina namuweza hata kuja kuiba tena mtoto huyu na nitamdhibiti. Na siku yoyote akiiba, mimi na wewe twende tukamweke jela kule.
Neema, have you heard what old man is saying? I've said from today now. Ikija kujitokeza kwamba unaniletea drama zenu tena katika nyumba yangu hii, Neema, wewe plus your husband nitaweweka jela. Siwezi nikakaa hapa mimi ninafanya kazi.
Mimi Jose sio mume wangu. Naomba unielewe, mimi mume wangu ni wewe, ninakaa na yeye ndani, ninalala na wewe, naamka na wewe. Lakini huyo Jose mimi simjui. Unaona, unatafuta mambo mengine ambayo hata sielewi hata yanatokea wapi. Nyamaza mwanangu.
Hata mimi nahakikisha kabisa kwamba huyo amjui, kwa sababu huyo mtoto wangu alikataa kabisa kata kata. Leo imekuwaje yeye aje amchukue mtoto?
We, ingia ndani bana umnyonyeshe mtoto bana. Nenda!
Kwa hiyo umenielewa mwanangu?
Sawa mzee.
Naomba roho yako iwe ya imani, ishi na mke wako vizuri, fanya mambo ya maendeleo, achana na yule yule. Mimi namjua sakara yule, na watoto, yani watoto mimi sijui Mungu ameniweka katika njia gani, njia panda, watoto wote.
Baba ninashukuru, lakini basi ngoja nilibebe kama mwanaume.
Amina,
Ila ninajua kwamba nitahitaji msaada wako zaidi.
haina shida,
Kwa sababu kama mambo kama haya ni fedhea, tunafedheheshana hapa.
hamna shida, mimi nitakusaidia kwa lolote lile.
Haya, asante baba.
Yule kijana hawezi kurudia tena.
Haya, asante.
Haya, ishi vizuri mwanangu. Sio na wasiwasi.